Sawa, Shampuz kama Shampuz ambaye sasa hivi ni CEO unamiliki media ya online sasa hivi. Kuna kipindi fulani ulikuwa kwenye media, nikitaja Radio Jahazi, na ukatoka pale. Fununu zinasema kwamba haukuwa unalipwa vizuri pale na ndo labda kilichopelekea wewe kuacha kazi. Ukweli ni upi? Ulikuwa unalipwa kama shilingi ngapi pale? Elfu ngapi?
Nilikuwa nalipwa hela nzuri, lakini nikaacha. Kwa sababu kuacha niliacha kwa sababu nilihisi nilikuwa nahitaji kukua na nilikuwa na yani nilikuwa unajua unaambiwa sometimes usishindane na ndovu kufanya nini? Sijui hiyo ni msemo gani? Kuna msemo kunya.
Kunya.
Kwa sababu unaona ina potential kubwa sana. Yaani kuna mahali hauwezi penya, yani unaona hapa mimi yani niko mkubwa sana siwezi penya. Nilihisi kwamba nina mabawa yangu yanahitaji nafasi kubwa sana.
Kwa hivyo ni kama pale Jahazi, Radio Jahazi wako wanakupatia nafasi vizuri ku exploit talent yako, profession yako.
Honestly, kando na nini, unajua pia ile ni kampuni, lazima uheshimu pia nini zake. Na mimi nilihisi kuna vitu nataka kufanya nje ya ofisi, nje ya nini, kwa sababu nikivifanya pale havingekubalika na hawangekubali nivifanye pale. Kwa hivyo nilihisi mambo acha atoke nje nikapige dili kule nje, kwa sababu kule nje nitakuwa niko free na nitafanya vitu vikubwa sana hata kuliko vile ambavyo niko pale ndani.
Lakini kuna siku fulani nilikuwa napiga story na mwana fulani ambaye pia naye kipindi na kile alikuwa anafanya kazi pale pale, na akana ananiambia kwamba Shabani, kilichopelekea wewe kufutwa kazi pale ni kwa sababu ulikuwa umedemand kuongezwa mshahara. Kipindi na kile ulikuwa unapewa 7,000. Wanasema kwamba mshahara wako ulikuwa 7,000 pale, alafu ukaanza kuitisha salary increment, alafu kampuni ikasema hapana, bado wewe ndio kilichofanya ukafutwa kazi pale.
7,000 bado. Mwanzo 7,000 Shampuz zilipo 7,000 kwa sababu hii brand hatari bro. Mimi nilikuwa nikipiga habari, nilikuwa nikipiga kipindi, nilikuwa napiga show na nilikuwa napiga pia habari pia. Kwa hiyo huwezi tarajia nilipwe 7,000. Nilikuwa nalipwa kiwango kizuri ambacho siwezi kitaja, lakini nilihisi pia nilihisi niko na opportunities nyingi sana nje pia, na kwa heshima ile ambayo nilikuwa napata pale kuliko nisumbuane na wale jamaa, nikaona acha bana mimi nijitoe niende nikapige dili zingine kwingine kule, lakini nikaona nijitoe niende nikapige dili zingine kule. Lakini mimi nilikuwa nilipopoa bro. Nilikuwa nilipopoa, usinione hivyo. Nilikuwa naishi poa buda. Mpaka mimi mpaka na mchuma.
7
Nilikuwa na mchuma bro.
mchumba ukiwa.
Mchuma si mchumba. Gari.
Kwa hivyo ulikuwa na mchuma by then, lakini sasa hivi mchuma ulienda
Yeah, by then. Huko lakini uliharibika, hapana soma mafuta.
mafuta hawezi nini.
Unajua mafuta yamepanda. Baadhi mafuta yamepanda sasa limepakiwa. Baadhi limepakiwa tu. Alifanya. Nilikuwa nikikula poa hiyo time. So sasa nilikuwa nilipa vibaya, ikabidi nimetoka kwa sababu nilifeel mwamba anahitaji kuongezwa pesa kibao. Nilikuwa nahitaji pesa nyingi sana hiyo time yani. Unajua nina mchuma na mtoto mzuri. Kwa hiyo nikaona sasa hizi mambo unahitaji mahela kibao. So ikabidi nimejitoa.
Juzi baada ya kujitoa umekaa kama miaka mitano minne hivi nje, lakini juzi mitatu media house fulani hivi juzi ina fununu habari za ndani nazo.
Mitatu. Mitatu.
Kuna media fulani imekutafuta na wakawa wamesema kwamba wanataka kukupatia mshahara wa 10,000 uende ukawafanyie kazi pale kama mwanahabari, msomaji habari, reporter. Nasikia ulikataa, hebu tusaidie tuielewe.
Imagine wewe, imagine Kai sasa wewe, sitaitaja.
Ilikuwa media house gani kwanza?
Imagine wewe sasa mimi nikuite Kai nikwambie nataka nikuite kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi mpaka saa 11 Monday to Sunday to Saturday, au nikupe 10,000. Unajua haiendi.
Lakini habari za habari fununu zinasema kwamba hii media house ni Mo Radio pale Mombasa. Ni hiyo.
Si already.
Kwa hivyo Mo Radio wakawa wanataka kukupatia 10,000.
Sasa hiyo redio sijaitaja, lakini inataka unipatie 10,000. Inataka unipe 10,000, 10,000 bana. 10,000, 10,000, 10,000 hainiwezi by the way. Yaani si dharau, semi si dharau. Kuna watu hata wanawapia 5,000 wanakubali. Lakini mimi kiwango ambacho niko siwezi kubali 10,000 kwa sababu mimi mwenyewe mali nimefika brand.
Labda ulizungumza na mwanzilishi mwenyewe pale uongezwe kiasi.
Niliongea naye. Aha, nikamwambia bana, nikamwambia uwezo wangu, nikamwambia mimi na uwezo wa kufanya kipindi, na uwezo wa kufanya habari, na uwezo wa kama ni mambo na editing, mimi niko poa pale, nitafanya hizo vitu. Kama ni kushoot. Yani mimi ni pack, by the way mimi ni package yote. Mimi hata ukinibeba nje nikufanyie vitu, ma interview nitafanya, nitaenda kuripoti, nitazurura.
Kwa hivyo mimi ukinipatia 10,000 itakuwa si vizuri, kwa sababu mimi nitakuletea vitu vikubwa sana. Mimi nitafanya vitu vikubwa sana. Alafu pia
Ukawa umemwambia unahitaji kama shilingi ngapi?
sauti yangu pia, watoto wazuri pia watakuja wengi sana, wana mind hiyo pesa.
Naona maana hapa watu wote wasichana na lazima wakusalimie. Kwa hivyo ukaitisha hela kiasi gani?
Nikamwambia ikiwa hela poa apige hiyo kama times kama 9 hivi, times 9 hiyo alikuwa ananilipa almost huko, ama yeah, kitu kama hiyo, kama laki moja ama nusu na 20 hivi, naona itakuwa inanisaidia kwa sababu pia na mahitaji mengi sana na mipango mengi sana, lakini hiyo time singewezana na hiyo hela.
Almost 100,000 sasa. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba kipindi na kile uko under media house hukuwa unaishi vizuri, ulikuwa umekonda sana. Lakini sasa hivi ni kama maisha yako vizuri huku nje.
Tulia.
Halafu wanasema kwamba eti media huku kwetu ni kama hawalipi vizuri, hawa appreciate vizuri wanahabari. Ukweli wa mambo uko namna gani? Tusaidie kuelewa, kwa sababu umekuwa kwenye hii industry na umefanya media house za huku nyumbani, umezielewa.
Mwanzo ukisema kunona, mimi yani niko hivyo, yani mimi niko hivyo, hata kwetu yani wanajua mimi niko hivyo. Hata kazini kuna jamaa wana complain, wanasema director wangu huyu tajiri Jeff ndio huyu, anaona mimi mwenyewe ni kama ananyanyasa. Anyway, kando na hiyo ni kuongea ukweli, by the media za Coast, by the baadhi, tasema baadhi kwa sababu kuna watu ambao nimetangamana nao wengi wameniambia kwamba, na pia nimeona pia na kuhusiana na mshahara pia by the way imekuwa noma sana sometimes unakuta wasee wengine hawapati, hawalipi, lakini huwezi elewa ni kwa sababu gani. Lakini mimi nadhani media nyingi pia zinakosa kulipa kwa sababu nyingi zinaajiri watu ambao hawana ufahamu na media. Unaona? Zinaajiri watu wengi ambao hawana ufahamu na media. Unaona, sasa unaajiri mtu ambaye hajasomewa waandishi wa habari, hana ufahamu. Kwa hivyo wewe ukimlipa hata 3,000 ama 5,000, 10,000 atakubali. Kwa hivyo wewe ambao unasema umesoma, ukikuja pale useme wewe unataka 30,000 na yule analipwa nini, na kuna mtu anaweza lipwa 3,000. Wewe na wewe anaongea na wewe vile unaongea na yeye anaweza ongea. Kwa hivyo unaona inabidi ukubali mlipo pamoja kama na wao.
Tatizo kubwa liko wapi?
Tatizo nadhani media nyingi zinachagua watu ambao hawajafanya media, ambao hawajaenda hawajasomea wanahabari, hawana ufahamu wa media, hawana chochote ufahamu wa media, na hiyo ndo issue kubwa sana. Unachagua rafiki yako, anko yako, ule namjua, ule ni mtoto wa dadangu, niliambiwa na nimtafutie kazi. Ama huyu anakujaga kanisa sana, acha nimpe nafasi afanye hapa kazi, lakini hana ule ufahamu. Sasa hiyo ndiyo tatizo, kuajiri watu ambao hawana ufahamu wa nini, wa media. Sasa ni mbaya, waseme sijui nawapiga siwapondi, lakini pia nadhani mimi nimesomea, wewe umesomea, labda wewe umesomea ukulima, ni upate nafasi ya ukulima kwa zile ofisi za ukulima huko, usiingie kwa nafasi ambazo labda hazikuhusu wewe. Kwa hivyo wale waajiri tutafuteni sisi ambao tuna karatasi, na sisemi wale ambao hawana karatasi wasipewe kazi, pia wapewe, lakini nadhani hicho ndo chanzo cha kufanya media nyingi pia hata ziende chini, zisilipe hivyo.
Ofa ya shingapi? Mwajiri aje hivi, amefungua redio yake ama television na anataka Shampuzi kama brand vile huko uende ukafanye kazi pale. Hivi ni kiasi gani cha hela utamuitisha mtu ambaye anataka wewe Shampuzi leo hii uende ukafanye kazi kwenye media house yake?
Mpaka maelewano wajue, mpaka tuelewane, mpaka tusikizane, kwa sababu mimi na vitu vingi ambavyo kuna vitu nitakuja kuofa vingi sana.
Kama shingapi? Kama shingapi? Ile hela ya chini kabisa unaweza ukachukua ndo uanze. Kwa sababu kama ile ya Mombasa umekataa, nasikia pia Lulu pale.
Hamna kiwango. Hamna kiwango. Lulu hapana. Lulu ni one of my best radio station na wanajua. Na ni familia yangu, na mimi pia nilikuwa hapo 2018. No, actually wao ndo walinitengeza, hapo ndo nilijua kuwa mwanahabari mzuri wa habari sana, nilijifunzia hapo. So kiwango siwezi sema kwa sababu yani hamna kiwango siwezi kubali. By the way, hakuna kiwango siwezi kubali. Hata hizo 10,000 ama 20,000 ama 30,000 mimi nitakubali, lakini ni baada tumeongea, niende na terms zangu, tukisikizana, yani ni maelewano. Tukishaelewana hivi na hivi ukubali, hata wewe unanipa 10,000, 5,000, 20,000 ama 30 ama 50 nitakubali, lakini ni baada tumeelewana, kama utaenda na hizo terms zangu.
Sawa, nilikuwa napiga story na Shampuzi, the CEO ndani ya Shampuzi Show, Shampuzi Media. Hakikisha kwamba umemfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, pale kwenye Facebook fuata yeye pale kama Shampuzi Media, pale kwenye YouTube subscribe ile channel yake, alafu kwamba tusonge mbele pamoja. Mimi naitwa Presenter Kai, namaliza nikikwambia kwamba wabaya wapo.
Na wabaya tunaishi nao. Cha msingi zaidi, jua kuishi nao ili kwamba ukaweze kuepukana na mabaya.